Kwete huyo kwete, we dada kwete huyo kwete huyo.
Unajua maana ya kwete? Maana yake kuwa watu 2000 ndani ya mtu mmoja umesimama. Una uwezo mkubwa sana kijana, na hapo ulipo wewe ni biashara, nikimaanisha kuwa unaweza kutengeneza pesa. Anyway, nimesikia sifa zako nyingi, ndio maana niko hapa.
Sikiliza Beti Boy. Wewe taarifa zangu umezipata wapi? Na nani kakupasha taarifa zangu?
Kwete, mti mkubwa ukosi matawi. Katika maisha ya sasa yabidi kutengeneza pesa, na wewe ni kijana shupavu. Kuna kuajiriwa na kujiajiri. Unaweza ukaajiriwa kwenye kampuni au ukajiajiri kibiashara, na hakuna biashara mama kama biashara ya madawa ya kulevya. Hiki ni kitega uchumi kizuri sana. Kumbuka maisha ya sasa kama vile kijana yabidi kutengeneza pesa. Alafu mji umeuteka Kwete, mtaani wa kwako, chimbo zote umezielewa, chocho zote umezielewa. Kwete, kumbuka biashara hii ukiweka hapa na jina lako utafanana na utatengeneza pesa. Ondoa uhuni wa kuvuta bangi tu ya kupoteza muda na kukunyima nguvu ya kufanya kazi. Hebu utengeneze pesa kijana.
Wasikiliza Beti Boy. Mpaka sasa hivi tete tatu sijakupata kabisa. Alafu kitu kingine Beti Boy. Unajua mimi na michongo yangu kabisa. Ina mimi na maisha yangu, life yangu mjomba. Sio la vizuri. Oa. Mbona kama hilo dili mwanangu dili tata sana. Hilo dili mwanangu la kufanya mimi niishie jela. Mimi punde tu mjomba mimi naenda kuitwa baba, sio la vizuri. Alafu tena kucholeshana michongo kama na hiyo unakuwa na boa. Unakuwa mimi sijiliwazi, sio unaelewa vizuri. Wa mimi na kichwa kimoja pale ndo fanya. Alafu kichwa cha pili pale ndo kiroboto. Misakoto nipo sasa. Sio unaelewa vizuri mjomba. Wa Beach Boy hiyo kazi ngumu sana. Hiyo dili moja kubwa sana.
Yabidi kuwa na moyo mgumu ili kuwekeza sana. Kumbuka maisha ya sasa kila kitu kinahitaji pesa. Halafu kumbuka wewe umeuteka huu mji Kwete. Tukitengeneza pesa tutaishi vizuri. Usiweke uhuni wa kuvuta bangi na kushindwa kufanya kazi. Halafu usiwafanye hawa wenzako kukuona wewe ni dhaifu. Kumbuka nimekuita shupavu kijana. Okay? Nikupe muda. Fikiria alafu nirudie.
Hebu niangalie vizuri basi.
Wiki sasa hivi unapendeza, ni hatari.
Siku moja moja, si unajua tena.
Au kaka ndo anagaramia hivyo.
Anagharamia wapi? Mbona kama vile unanishikashika jamani
Sinaambie. Si nipo na parua hapa jamani.
Unapalua unanishikashika jamani.
Ah, nipo na parua.
Nitengeneze, fanya fanya hata hivi hizi nywele zinakaa hivi jamani.
Aya. Sawa.
Tengeneza vizuri unakuwa na parua. Pangusa, usiona pangusa hivi unanikuna.
Nipo na kukuna jamani. Wifi naye a.
Ndo nizoe. Vipi wifi yangu lakini?
Kuhusu
Wewe na Lama.
mimi na mama tumefanyaje?
Mbona mimi sasa hivi sioni hata maembe yanakuja, ukimya mtupu, sioni hata kama unaniambia dada niazime simu.
Yaani wifi sio ya kusema hayo.
Kwa nini?
Kaka majuzi kati amemtimua, amempiga.
Wewe
Kwa alipompiga mwenyewe nimeenda huko akanitimua kama vile anijui.
Jamani, huyu Kwete
Ndio hivyo, yani mimi kakaangu hata simuelewi nimweke kwenye kundi gani.
kwa akamfuata na kwenda kumpiga kisa
Kisa amesimama na mimi, kwani kisa kingine kingekuwa
sasa na wewe alikuonea wapi? Wewe sishakwambia yaani unakaa sehemu ambayo kila mtu apiti jamani.
tuko kwenye huo mwembe hapo juu.
Oi, oi.
Sawa.
Oi, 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 oi. Vipi Shemdai?
Safi.
Sister, asante sana.
Karibu.
Yaani kama namuona huyo mtoto atakapotoka anafanana na Kwete yani. Kicha wangu siamini yani furaha atakayokuwa nayo kuitwa baba yani. Sema sio poa. Vipi lakini nimemkuta Kwete?
Kwete hayupo.
Kaelekea.
Ametoka tu hii mida hapo, naona mmepishana huko.
Poa. Nikamcheki kijiweni.
Fresh tu. Shoga yangu.
Wangu mimi naona hapa hizi nywele zimekaa vizuri. Kwani pina kuwasha tena?
Zimekaa vizuri wapi bwana? Mbona kama vile tunaanza kwa nini bana?
Ii.
Ni kule kule hivi.
Usifiwe jamani, maifi kuna maifi wengine mnagubu. Kisha sifiwa uanze kulalamika. Usisifiwe walalamike jamani. Ah, kai kai hivi.
Ila afanya basi umtafute Lama muongee naye. Umwambie kama kuna kitu kama kilichomkosea, umwombe basi msamaha, muendelee. Sio yote na huyu Kwete naye jamani.
Sawa hivi mimi nitajitahidi kumtafuta. Nijaribu. Najaribu, sio kama na uhakika, nitajaribu kama atanielewa, yaani sidhani kwa jinsi kaka alivyomfanyia, sidhani kama atanielewa.
Wewe nishike tu hivi bana. Ah, sawa bwana.
Haya, ungeenda kupaka hata na jeli shoga yangu. Jamani.
Nipake jeri mimi naiona wapi?
Si kaka yupo.
Gani? Hapo tu jeri nimeambiwa hela kubwa.
Kwani jeli shilingi ngapi? 2500.
Bana naye kama hutaki basi niache mimi.
Haya sawa. Nywele zako zako.
Unajua wanangu, hapa sasa tumetulia maskani hapa, sababu umeelewa mazingira ile tumeitwa nini pale hapo, bro ametupa mchongo. Ukiangalia mchongo wenyewe ambao ameitupa, kima nyingine ni mchongo wa kuishia jela, lakini ukiangalia kwa upande wa pili ni mchongo ambao ni wa hela, japokuwa una madhara. Kwa sababu sisi mazingira kama ni ule mchongo tuupige tupi, kwa sababu hela ni nyingi pale mabro. Bidi tuangalie tutafakari na sisi.
Chakula hapo ni fresh. Alafu ukizingatia hii ni riziki kabisa, ni imeletwa ni riziki mbele mbele mbele. Alafu ukizingatia sisi watu wa kazi, hatuwezi kuacha kazi, alafu hatuna kazi. Kiufupi tupige kazi.
Hivi nyie mpo vizuri wanangu? Oh, mpo vizuri humu? Wamimi nikafika bao naweka michongo ya maana mjomba. Wala kupa mchongo unamjua vizuri mjomba. Mbona kama kindeke wanangu mnanidondosha. Familia mbona mnaniacha nyuma wajomba? Si tufanye kazi afu mwisho wa siku tukaishie jela mjomba. Wewe nitazama vizuri. Oa. Hii ni mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Mitoto ya nani?
Mtoto ya mbwa.
Hatuwezi kufanya kazi mjomba. Tutafute maslahi yetu sisi. Za mwezi na 40 imeisha.
Alex, hivi kwa hisia walioonyesha wale vijana, ni kweli wanaweza kukubali kufanya kazi na sisi? Na ukiangalia hisia zao ni kama hawawezi kufanya kazi na sisi kabisa. Kwa hiyo vijana ni wengi, tunaweza kutafuta wengine tukapiga nao kazi. Kumbuka tuko hapa kwa sababu ya kutengeneza pesa na muda ndio huu hapa. Ambaye ana mwili ana vyote, umauti, umaskini na utajiri pia. Na mimi siombi umauti, bali tupambanie muda wetu.
Sikia bro. Alafu katika maisha mwanangu kuna vitu viwili. Wa riziki wakajirudiaje mwanangu? Yaani Mungu akigawa riziki ajirudii mara mbili. Yaani akatoa mara moja. Tukiacha mchongo basi tutoka tukapata mchongo kama huu siku zote yani. Mimi naelekeza ipo wazi. Lakini pia usisahau kamkubwa. Yaani kesho unaelekea kuitwa baba. Kama pamoja shindana na kibendi kile pale. Utampa nini? Fikiria brother mara mbili mbili.
Alafu kingine, yaani mimi nikiangalia katika huu mfumo ambao tumeletewa huu hapo, Ni mfumo ambao ni wa kueleweka bro. Japokuwa ndio ni bro ambayo hatumtambui. Lakini sisi tukipiga ule mshindo wa kueleweka pale, hata pale pa ndio maana ukija kuangalia hata maskani hapa mtaani sisi tunakuja, yani tunakuja kuogopa kwa sababu mabangi yetu bado tunaonekana tunavuta bangi za kitoto. Lakini tukipiga mshindo, yani hatuna mali yoyote ya kueleweka, lakini tukipiga mshindo katika ile mfumo. Oa, tulikuwa tukae pale, yani tunapiga mishindo tunakaa tuna mandinga nini hapo, tunatokana sisi kweli ni masela, wauni. Kwa sababu wahenga walisema kwa akili kumnini? Akili kumkichwa.
Kichwa.
Mishe ndio hii imekuja tayari hapo.
Sasa tukupingi kabisa bro, lakini kwa hii tupige kazi.
Wasikilizeni wanangu. Sisi sio vitenga, sio unaelewa vizuri. Sisi sio nini? Sio vitenga. Tunafanya kazi. Kazi ambayo kidogo inaeleweka mjomba. Sio tufanye kazi afu mwisho siku tukaishie jela. Huko endako kuna familia bado zinatutegemea sana mjomba. Oa. Tufanye kazi.
Kamkubwa, sasa tukupinge yani katika hili. Lakini uweke akilini, hii tufanye.
Baridi.
Milham, unachokiongea upo sahihi. Kweli muda ndo kila kitu, na tukiupoteza huu muda ambao tuko nao kwa sasa, sidhani kama utajirudia. Ila sasa huyu Kwete ndo tawi kubwa hapa, maana kila mtu anaimba ni Kwete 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 Kwete. Ina maana mtaa ameshaushikilia, ingawapo anaishi kiuni ya kuonesha kuwa anatumia madawa ya kulevya, bali ukimchunguza vizuri ukaja kuangalia ni mtu ambaye hatumii hivi vitu, lakini anabaki anaimbwa anaimbwa tu. So tupo hapa kwa ajili ya kutengeneza pesa, najua hicho, na ndo muda sasa wa kutengeneza pesa, na mimi najua huyu Kwete atatusaidia kutengeneza pesa hapa. Kumbuka na vichwa vya kwake na yeye, na tukimbadilishia mifumo ya uuni wa kijinga tukamleta kwenye mifumo ya uuni wa kutengeneza pesa, uuni wa faida, mbona atanyooka Milham, atanyooka. Na mimi najua, nina imani pia kwa swala la kumfuatilia Kwete na kumshawishi, wewe uko vyema ko, mimi nakuachia Kwete, nina imani utanifanyia vyema. Tupate waini, pata waini, pata waini, pata waini, pata waini. Yeah.
Vipi, ushaongea na wale watu kuhusu ule mzigo? Maana naona kimya. Na nani anayefuatilia ule mzigo? Maana mpaka sasa hivi hujaniambia chochote.
Yeah. Sijakwambia chochote, ni kweli nipo kimya, maana sijaona simu yao, mimi mwenyewe sijawapigia simu, sijawasiliana nao kiufupi, bali jioni ya leo nitatoa jukumu kwa mtu aufuatilie huo mzigo. Nina imani mambo yatakuwa sawa, wala usijali. Yeah.
Tabia hii utaiacha lini? Taarifa zako nazipata nyingi, na si leo tu wala si jana.
Unaona? Nahisi kwamba kila siku taarifa zako nazipata, inaokuja leo sio haiji kesho. Alafu kumbuka kitu kimoja unachojisahau. Huu ndo wakati wenzio wanatengeneza hela, lakini wewe unakaa tu kwenye misingi ya kutumia bangi na vurugu mitaani. Kumbuka tayari sasa hivi wewe una mwanamke, na si mwanamke tu, tayari una mke wako ana ujauzito. Kwa unategemea siku yoyote kuitwa baba, lakini bado hujielewi. Unakaa kwenye mazingira ya kijinga tu ya kujua wewe kukaa mitaani, kutumia bangi na vurugu mitaani. Nasema hivi, kuanzia leo nataka ubadilike, sihitaji tena urudie kwenye hali hiyo, sababu nimechoka. Kumbuka matusi si kwako tu. Sasa hivi matusi yamefika hadi kwenye familia. Kumbuka baba hayupo, matusi yanatolewa hadi kwa mzee wangu mimi. Na unajua kweli mzee alivyokuwa anaheshimika kwenye kijiji hichi au kwenye mtaa huu, leo anadharaulika kwa sababu yako wewe kutokujiheshimu. Unathamini bangi kulikoni kitu chochote. Mdogo wangu, badilika. Na usipobadilika, hichi nakiongea, ukatae hukubali. Kwete, Kwete, usipobadilika mdogo wangu, wallahi usitegemee siku moja kuniita mimi kaka yako.
Kwete. Kaka alichokisema pale yuko sahihi kabisa. Inahitajika ubadilike. Wewe ni mwanaume mzuri tu, sio kila siku ni kusemwa mtaani. Kwete, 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 Kwete. Fanya basi ubadilike. Japo ile maneno aliyoongea pale kaka, basi ya kubadilisha kwenye akili yako. Leo hii mimi nina kiumbe chako, siku sio nyingi, karibia uitwe baba. Wewe uitwe baba, mimi niitwe mama. Leo hii unaanza kuvuta mabangi huko barabarani, unakosa kukaa ndani na kufikiria vifaa tunavifanyeje ili nipate kujifungulia hospitalini. Watu ukoje? Hivyo mwanaume yani sijui ukoje yani. Utabadilishwa na lini? Lini utabadilika? Haki ya Mungu. Nakuomba sana mume wangu, badilika. Ubadilike hiyo tabia yako. Sio nzuri. Leo huyu mtoto anakuja kuzalika, anakuja na namzaa mimi, afu anakuja kusikia tabia za babake ziko hivyo. Inakuwaje? Kuna mtoto afuate tabia zako ama unanizalilisha? Na sio unazalilisha tu familia yako, mpaka mimi nikitembea kwa mtaani inakuwaje? Kwa wewe ni raha sana kusimama na mabarani na wanawake, ndio unaona raha kuvuta, kupigana, yani kubanguza biashara ya watu, ndio unaona raha sana eh? Tafuta biashara mme wangu, fanya ujue kabisa unaelekea kuitwa baba. Fanya biashara, huyo mtoto tujue tunamuweka mazingira gani.
Unajua maana ya kwete? Maana yake kuwa watu 2000 ndani ya mtu mmoja umesimama.
Lakini pia usisahau kamkubwa, yaani kesho unaelekea kuitwa baba.
Katika maisha ya sasa yabidi kutengeneza pesa, na wewe ni kijana shupavu. Kuna kuajiriwa na kujiajiri. Unaweza ukaajiriwa kwenye kampuni au ukajiajiri kibiashara, na hakuna biashara mama kama biashara ya madawa ya kulevya.
Tulikuwa tukae pale, yani tunapiga mishindo, tunakaa tuna mandinga nini hapo, tulikuwa na sisi kweli ni masela wauni, kwa sababu wahenga walisema kwa akili kumnini, akili kumkichwa.
Kichwa.
Yabidi kuwa na moyo mgumu ili kuwekeza sana. Kumbuka maisha ya sasa, kila kitu kinahitaji pesa.
Kwete huyo kwete, We dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo kwete, jamani kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo kwete, We dada kwete huyo, kwete huyo, kwete huyo kwete,